Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin sayyidina wa habibina Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd. Ahibati fillah, tunakuletea darsa hii ya Safinatunnajah na katika fasli yenye kwenye kuelezea najis katika kitabu hichi Safinatunnajah, kubainisha inqisami najasati, vigawanyo vya najis. Sema an-najasatu thalatha, najisi ni tatu. Najisi ni tatu. Kuna najisi mughalladha, kuna najisi nzito, wa mukhaffafatun, na pia vile vile kuna najisi hafifu, wa mutawassitatun, na kuna najisi ya kati na kati. Hivyo ni vigawanyo vya najisi. Sasa tutaona najisi nzito ni ipi, tutaona najisi hafifu ni ipi, tutaona najisi mutawassiti ni ipi. Asema almughalladha, najisi mzito, najasatul kalbi, ni najisi ya mbwa, walkhinziri, na nguruwe, wa farya ahadihima, na tanzo, yani vizazi vya mmoja katika hawa wanyama tuliowataja. Hiyo inaitwa ni najisi nzito. Walmukhaffafa, na najisi hafifu, najisi hafifu, baulu sabi alladhi lam yat'am ghaira al-labani wa lam yablugh al-hawlaini, ni mkojo wa mtoto mdogo ambaye kwamba hajaanza kula na hakufikisha miaka miwili. Hii inaitwa ni najisi hafifu, najisi hafifu hiyo ndio hajafikisha miaka miwili. Kisha walmutawassitatu, na najisi ya kati na kati, sairu najasati, ni baki ya najisi nyingine. Hiyo ndio najisi mutawassita, ni baki ya najisi nyingine. Mughalladha ni najisi ya mbwa na nguruwe. Mukhaffafa, najisi ya mkojo wa mtoto ambaye hajaanza kula wala hajafikia miaka miwili. Najisi mutawasita, sairu najasati ni baki ya najisi. Billahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Usisahau kusubscribe channel hii na kushare na kucomment insha Allah taala.